Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Hamisi Mohamed Mwinjuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa Muheza naomba sasa swali namba 438 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hamisi Mohamed Mwinjuma, mbunge wa Muheza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo tarehe 17 mwezi wa 3 2016 serikali ilisitisha biashara ya kusafirisha wanyamapori hai nje ya nchi. Tatizo kubwa lilisababisha maamuzi hayo lilikuwa ni ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu za kufanya biashara hiyo, ikiwa ni pamoja na kutokea wimbi kubwa la utoroshaji wa wanyamapori hai. Vile vile serikali iligundua matokeo hasi yanayoendelea kujitokeza kwa kuendelea kufanya biashara hiyo, ikiwemo kuhamisha rasilimali wanyamapori nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, serikali inafanya tathmini ya kina ili kubaini faida na hasara ya usafirishaji wa wanyamapori hai nje ya nchi kwa ajili ya kujiridhisha na biashara hiyo. Baada ya tathmini hiyo, serikali itatoa tamko kwa wadau wa biashara hiyo kuhusu uamuzi uliofikiwa.
Mheshimiwa Mwinjuma.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu mazuri ya serikali na nina maswali mawili madogo ya nyongeza. La kwanza ni kwamba kwa vile imeshathibitika kwamba jambo hili halina madhara yoyote kimazingira na kwenye idadi ya vipepeo, na kwamba kwanza ukiachilia mbali kuongeza vipato vya wananchi, lilikuwa linasaidia kwenye idadi ya vipepeo, kwa vile kwa kawaida kipepeo anaitaga mayai mpaka 500 kwa njia zake za kawaida huweza kuzalisha vipepeo wawili, lakini kwa njia hii ya wananchi, msaada wa wananchi huweza kuzalisha mpaka vipepeo 300. Je, serikali haioni kwamba ilishauriwa tu vibaya kwenye swala hili kwa kutotenganisha kati ya wanyama wakubwa kama chui, twiga na swala na hawa vipepeo wetu, na kwamba inatakiwa kurudi nyuma na kuwatenganisha na kutenganisha sasa? Na la pili, kwa vile ni nchi chache sana duniani ambazo zinaweza kuzalisha vipepeo kama sisi na ni biashara na utalii mkubwa duniani, serikali haioni haja sasa ya kuwekeza kwenye kuanzisha utalii wa vipepeo ili kuongeza vivutio vya utalii nchini? Nakushukuru.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma maarufu kama MWANA FA kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, lakini pia nimpongeze sana kwa kuendelea kusimamia eneo hili la wanyama pori hai. Lakini nimpongeze pia kwa kuendelea kupigania wananchi wa Muheza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo ameshauri Mheshimiwa Mwinjuma kwamba serikali inawezekana ilishauriwa vibaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimtoe wasiwasi kwamba serikali iko makini na serikali iko kazini na ina wataalamu wa kutosha. Swala hili limekuwa likichunguzwa na wataalamu mbalimbali, lakini cha muhimu ni kuangalia kipi faida na hasara ambayo inaweza ikapata serikali. Tunapoendelea kuhamisha wanyama mbalimbali kutoka nje ya nchi, kutoka ndani ya nchi kupeleka nje ya nchi, ina maana tunazidi kuua utalii wa hapa Tanzania. Lakini nimtoe wasiwasi, swala hili tunaendelea kulifanyia tathmini, tutachakata kuangalia faida na hasara ya eneo hili. Lakini nimpongeze pia kwa kuendelea kuhamasisha utalii kupitia vipepeo ambavyo amevitamka yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tutaanzisha utalii wa vipepeo, haina haja sasa hata kuendelea kuvitoa hivi vipepeo viende nje ya nchi, kwa sababu tunapoendelea kuvitoa tunaua soko la utalii wa ndani.
Asante.
Kimsingi ni swala la kuhusiana na ufugaji wa vipepeo kama nilivyouliza leo kwa Wizara ya Maliasili na Utalii, na nikapata majibu kwa niaba ya serikali kupitia kwa naibu waziri dada yangu Mary Masanja. Na Naona watu wengi wanaliuliza, halieleweki vizuri, kwa sababu kiukweli nchi nzima hii sehemu ambazo zilikuwa zinafanya ufugaji, uzalishaji na biashara ya vipepeo ni sehemu tatu tu. Ya kwanza ilikuwa kule Amani kwenye kata ya Kisiwani na Amani, na vijiji kadhaa vinafanya hilo, lakini pia kwenye msitu wa Chome kule Same mkoani Kilimanjaro na Jozani kule Zanzibar. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinafahamika sana, lakini kidunia ni kitu kikubwa. Afrika Mashariki peke yake Kenya bado wanafanya, na biashara yao imefika mpaka takriban shilingi za Kitanzania milioni 350 kwa mwaka, na wafanyabiashara wa vipepeo wanaingiza hela nyingi mpaka 150,000, 170,000 to be exact kwa wiki. Kwa hiyo ni hela nyingi kwa wanakijiji. Na kwetu toka biashara ilipoanza ilikuwa mwaka 2003, na mpaka serikali inaweka zuio mwaka 2016 mwezi wa 3, biashara ilikuwa imeshafika takriban shilingi milioni 300 kwa wanakijiji wale kwa mwaka. Sasa kama unaijua jiografia ya wilaya ya Muheza vizuri, unajua kwamba sisi hata ile mikopo ya halmashauri tunatoa shilingi milioni 200 kwa makundi yote ya kina mama, vijana na wenzetu wenye ulemavu. Kwa hiyo ukiwa na biashara ambayo inaweza kuweka shilingi milioni 300 kwa mwaka, maana yake umezidi hata ile mikopo ya halmashauri inayotolewa, na hiki ni kitu kikubwa kwa wanakijiji. Na ushahidi pale watu walikuwa wanapata mpaka dola 150 kwa mwezi. Hizi ni hela nyingi mno kule kwetu. Sasa swali langu lilikuwa ni kuichagiza kwa sababu serikali ilizuia. Lakini serikali ilizuia kwa sababu kuna wahuni walikuwa wanatorosha twiga, wahuni walikuwa wanatorosha swala, wanaenda kuwauza nchi za nje, ambayo ilikuwa inahatarisha uwepo wa wanyama hawa kwenye mbuga zetu za nchini kwetu. Kwa hivyo wakati serikali inaweka zuio, ikaweka viumbe wote hai wakiwemo mpaka hawa vipepeo wetu, na ikaathiri kwa namna moja ama nyingine biashara ya wakazi wa kata zile ambayo walikuwa wanaifanya kwa miaka. Na kimsingi biashara ilikuwa inatusaidia sana, sio tu kipato kwa wananchi hawa, kipato kwa serikali kupitia kodi, lakini pia inatusaidia kufanya uhifadhi wa misitu ile, kwa sababu kwanza uvunaji, kile kilimo cha wale vipepeo kinafanyika nje ya hifadhi, na unakuwa umewapa option nyingine ya kujitafutia riziki zao wananchi wanaokaa pembeni ya hifadhi zile, wasiende kutegemea mazao yanayotokana na hifadhi. Kwa hiyo kuhifadhi hili lilikuwa ni jambo la msingi sana. Ikumbukwe kwamba hii inafanyika kwenye milima ya Usambara Mashariki, ambayo kimsingi ndio mwanzo wa mto Zigi, ambao ni kwa sehemu kubwa unahudumia mkoa mzima wa Tanga kwenye swala la maji. Sasa ukiwaruhusu wananchi waingie wakakate miti, pengine wakaingia kwenye vyanzo vya maji, unahatarisha mambo mengine mengi. Na hii ilikuwa option nzuri ya kuhifadhi kwa sababu umewapa option nyingine kwa ajili ya kujipatia riziki zao. Kwa hiyo mimi lengo langu lilikuwa ni kuichagiza, kuisukuma serikali kwamba zuio lake linaweza kuendelea kwa sababu tuna wanyama ambao wako kwenye hatari ya kutoweka nchini. Lakini zuio lile litenganishe kati ya wanyama hawa wakubwa ambao tunataka kuwalinda na wadudu kama vipepeo ambao kimsingi hata ukisogea kilomita 2 tu kutoka pale ambapo wanazalishwa kwenye kata ya Kisiwani, ukifika Bombani utakuta wakulima wanawaua kwa sababu wanaharibu machungwa yao. Kwa hiyo kuwafanya wananchi hawa wa Kisiwani kuwazalisha na kuwalea vipepeo hawa kwa ajili ya kufanyia biashara kilikuwa kitu ambacho kinakuwa win-win situation kwa kila mtu. Kwa hivyo mimi nimepata majibu ambayo sio ya kuvunja moyo kutoka kwa serikali. Wameahidi kuliangalia swala hili na mimi naahidi kulifuatilia mpaka hapo tutakapowawezesha wananchi wale tena waruhusiwe kufanya biashara hii na waendelee kujipatia kipato kama walivyokuwa kabla ya serikali kuweka zuio lile mwaka 2016. Hali kadhalika nili jaribu kuionyesha serikali kuhusiana na nchi kadhaa ambazo zinafanya utalii wa vipepeo kama Marekani, Florida wanafanya, Taiwan wanafanya na kwa sehemu kubwa sana Uturuki wanafanya. Kwa hiyo pamoja na kuwaruhusu wananchi hawa, lakini pia kutengenezwe namna ambayo ili linaweza kutengenezewa platform, tukawa na utalii wa vipepeo Kwa ajili ya kuongeza vivutio vya utalii nchini, na hili pia wamelichukua, wamesema watalifanyia kazi. Hili likifanikiwa na wakulima wale wakaweza kuwauza vipepeo vyao hapa hapa kwenye maonyesho yetu, pengine hata hili la kutaka kuwasafirisha kuwapeleka nje ya nchi litakuwa limekufa kifo cha kiasili kabisa.